Naam, shalom shalom. Hii ni Maranatha Online TV. Langu jina ni Togolai Alfred Malube. Nikukaribishe katika kipindi cha shuhuda, ambazo shuhuda hizi zinatokea katika madhabahu inaongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop FJ Katunzi. Hivi leo ninaye mtumishi wa Mungu ambaye ametendewa mambo makubwa na Mungu. Kwa wewe ambaye unatazama interview hii, hakika itakujenga. Jambo ambalo unalopitia, ipo shida ya mkini unayopitia katika maisha yako, unaona ni wapi ambapo nitaweza kupata msaada. Inachotakiwa ni kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kumwamini, na hakika nawe utashuhudia siku moja kwamba Yesu amekuponya. Nitakwenda kufahamu jina lake ni nani, ametokea wapi na ni namna gani Mungu amemtendea, na hiyo shida ilikuwa ndani ya miaka mingapi ameipata. Naam, shalom shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom.
Yes, mtazamaji wa Maranatha Online TV anataka akafahamu lako jina ni nani, umetokea wapi na umewezaje kufika hapa Kijichi City Church, madhabahu ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop FJ Katunzi.
Na jina langu naitwa Sofia Elman Katabazi, mzaliwa wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera, lakini kwa sasa naishi Dar es Salaam, kijiji kinaitwa Mbopo.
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 Yes, tumeona hivi leo kitu ambacho kimetushawishi kufanya interview na wewe ukishuhudia madhabahuni
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Sofia Elman. Shida iliyonileta hapa ilikuwa nina shida kwenye uti wa mgongo, pingili ziliachana. Huu ni mwaka wa 8. Na nilikuwa nakusudiwa kwenda kufanyia operation. Lakini namshukuru Mungu, mchungaji pia alivyosema kwamba tushike sadaka. Niliinua sadaka yangu mbele za Bwana. Alipoombea habari ya uchumi, nikaona pia wamenifunga kwenye habari ya uchumi, lakini namshukuru Mungu nimefunguliwa na mgongo pia nimefunguliwa kwa operation niliyepo.
Mgongo umefunguliwaje?
Mgongo nimesikia kama kuna kitu kinatoka.
Sasa mbona bado umefunga dude hilo au ni mkanda wa?
Huu ni mkanda nilipewa hospitali.
Kama umepona fungua, kwangu una shida gani?
kwamba yapo mambo mengi ambayo Mungu amekutendea na tukaona umevua mkanda. Cha kwanza tunachotaka tufahamu ya kwamba umewezaje kufika mahali hapa,
Nimesikia jana tangazo mchungaji akisema kwamba kuna ibada ya kufungua malango ya uchumi. Ndio maana nimekuja.
ndio maana umekuja. Sasa tunataka tukafahamu ni kitu gani ambacho kimetendeka leo.
Kilichotendeka leo, mchungaji wakati anahubiri, iliyofika wakati wa kunyanyua sadaka zetu za kufungua malango ya kiuchumi, niliinua sadaka yangu na hatimaye wakati anaomba ndo nikaona kutetemeshwa mikono. Na kilichofuata hapo nilijikuta nipo kwenye kichumba cha maombezi.
Yes, kilichofuata ulijikuta upo kwenye chumba cha maombezi. Tumeona ulikuwa unafungua mkanda wakati unashuhudia katika madhabahu hii. Tunachotaka kufahamu ni tatizo gani ambalo ulikuwa unalopitia na ni zaidi ya siku ngapi au miaka mingapi na lilikuwaje?
Naam, nilianza shida ya kufa ganzi mwaka 2015. Mwili ulikuwa unakufa ganzi, na ili nirudi hali ya kawaida ilikuwa nilazimika niwekewe drip au nichomwe sindano. Tuliendelea kwa hali hiyo. Ilivyofika mwaka 2016 nilimwona daktari, akanicheki, akaniambia nina hitilafu ya pingili, lakini akasema haiwezi kuonyesha vizuri x-ray. Nikaandikiwa kupiga MRI. Nilifanya hivyo mwaka 2018, nikapiga MRI, wakaniambia pingili zimeachana 3 za kiuno na 2 za shingo. Kwa hiyo nilianza matibabu. Nimefanya mazoezi ya mgongo karibia miaka 2 na nusu. Nikaa naendelea kwenda hospitali, natibia tu kwa kupewa tu dawa, lakini hamna mazoezi ya mgongo. Na nimeendelea hivyo kwa muda fulani. Ilifika 2018 nilipatwa stroke ya upande wa kulia ambao ni upande mzima.
Yaani upande mzima.
Mwaka 2018 mwezi wa 10. Nilazwa Kairuki, waliweza kunisaidia na hatimaye mkono ukarudi hali ya kawaida nikiwa hospitali, lakini mguu umekuja kuachia 2019 mwezi wa 2. Niliendelea hivyo na maumivu ya mgongo mpaka sasa.
Ulisema kwamba umelazwa kwa kipindi kingapi yani?
Mimi namshukuru Mungu nililazwa kwa muda wa siku 10 tu.
Siku 10 tu. Okay. Baada ya kulazwa sasa ulivyorudi nyumbani?
Niliendelea tu Na maisha yangu ya kawaida, lakini maumivu yakiwa pale pale.
Huo tunazungumzia mwaka gani?
2018.
2018. Yes, 2018. Yamkini nataka nikafahamu hali yako ya wokovu zaidi. 2018 yote uliokuwa unayopitia hayo, ulikuwa kwenye hali gani ya kumtaka Mungu?
Nilikuwa ndani ya Yesu kwa sababu mimi nimemjua Kristo baada ya kutoka Uislamu mwaka 2004 nikiwa naishi Tanga.
Na familia nzima ni wa Kristo?
Hapana, mama yangu aliolewa katika familia ya Afkasta wa Kiarabu.
Kipi kilichokusababisha? Umezungumza kwamba nilisikia mahubiri, I mean tangazo, kufungua malango ya kiuchumi. Ni hali gani iliyokuhimiza kwamba nina malango ya kiuchumi yaliyofungwa?
Kuna kibiashara ambacho nakifanya, lakini ndani ya siku 2-3 nikaona iko tofauti. Kwa hiyo nikasema kwa vile mchungaji ametangaza hili jambo, ngoja na mimi niende. Ndio nimekuja leo.
Ulifanya kama kujaribu ame.
Sio kujaribu, nilikuja nikiamini kwa sababu mchungaji alishanisaidia mambo mengi. Aliwahi kunisaidia mwaka 2013 nikiwa nina shida ya uzazi. Nilipata mimba, lakini katika kupata ile mimba nilikuwa nikilala naona nafungwa sanda
Kwenye njozi.
kwenye njozi.
Ndio.
Ndio kuja hapa kipindi bado yuko Mtongani kumwelezea mchungaji. Mchungaji alinisaidia toka mimba ikiwa na miezi 4 mpaka naenda kujifungua.
Ndio. Ukajifungua salama kabisa.
Nikajifungua salama, na mchungaji aliniambia utajifungulia Muhimbili, na ndivyo ilivyokuwa. Nilienda Palestina walikataa, nikaenda Amana wakakataa, na hatimaye nikapelekwa Muhimbili. Nikajifungua salama, lakini nikiwa niko Muhimbili kwenye chumba cha theater, alikuja daktari ambaye ninaisha kama sio Mwarabu alikuwa ni Muhindi. Aliniambia kitu kimoja, aliniambia mama, operation yako ni ngumu.
Ulitakiwa ufanyie operation ili mtoto atoke.
Yes. Lakini operation hiyo tayari mtoto akiwa na mwaka na mwezi naenda kujifungua tena kwa operation. Wote nilikuwa najifungua kwa operation. Na aliniambia operation yako ni ngumu. Na ndio maana unaniona nakuja narudi, tunajadiliana na wenzangu. Jambo ambalo nakumbuka aliniambia yule mama, aliniambia kama ukitoka humu mzima, kama wewe ni Mkristo ukatoe sadaka shukrani. Nilimwambia sawa. Basi namshukuru Mungu nilitoka mzima.
Hakika Yesu anaweza. Ndugu mtazamaji wa Maranatha Online TV, hakika Yesu anaweza. Tunaona ni namna gani mama yetu hapa akishuhudia ni namna gani Yesu Kristo akimvusha kwenye matatizo mbali mbali. Tunataka tukafahamu, tuje sasa kwenye hili tukio la leo katika madhabahu hii, tumeona ukivua mkanda. Ilikuwaje?
Wakati tunaombewa kuhusu habari ya uchumi, nilihisi kutetemeshwa nikiwa nimekaa kwenye kiti, na hatimaye nikajikuta niko kwenye banda la maombezi. Na wakati yule kaka anaendelea kuniombea ambaye ni mhudumu, aliendelea kuniombea kwenye chumba cha maombezi.
Chumba cha maombezi.
Na nilivyonyanyuka alinioji maswali kadhaa, nikamjibu. Nilivyomjibu akaniambia twende, ndio tukawa tumerudi tena huku madhabahuni. Wakati tumesimama pale chini madhabahuni, aliniambia ulikuwa umefungwa. Sasa hakuendelea kuniambia zaidi. Mimi sikujua kitaendelea nini, ndio nilikuja hapa, nikasimama hapo chini, baadaye ndio mchungaji kuniita hapa madhabahuni na kunioji.
Bwana asifiwe. Umekuwa na shida hii muda gani? Leta dude lako. Mwaka wa 8. Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Amen. Yaani siwezi kufanya kazi nzito, siwezi kunyanyua kitu kizito, siwezi kuinama.
Jaribu kuinama tuone kama umepona. Tena mwambie jirani yako hapana uganga, hapana nini? Miaka 8. Unajua mama unaongea kiurahisi sana. Operation ilikuwa lini?
Tulikuwa tunafanya maandalizi ya kupata pesa kwa sababu pesa walisema ni milioni 10.
Oh, naishi Madale.
Niko Madale Mbopo.
Ndipo ulipohamia ukaanza kuumwa.
Nikamuelezea kwamba nimesumbuliwa na mgongo kwa muda takriban sasa ni mwaka wa 8.
Kipi ambacho tumeona sasa hivi umevua mkanda na Hali inaanza kutengemaa, unatembea pasipo mkanda. Kipi ambacho namsihi mtazamaji wa Maranatha Online TV, yamkini ana jambo ambalo analopitia kwa miaka mingi, ajue aende wapi, nini cha kumwambia?
Kitu ambacho nataka kumwambia, Yesu anaweza. Kwa sababu mimi wakati nakuja hapa nilikuja kwa ajili ya lango la kufungua malango ya uchumi. Lakini katika kuombewa nikakuta kumbe nina shida nyingine tena kwenye uti wa mgongo. Ndo nikakuta yule wakati ananiombea huyo mhudumu, ndo akaniambia kwamba nilikuwa nimefungwa na watu kadhaa.
Ulikuwa unazungumza mwenyewe pasipo kujua.
Anasema nilikuwa akaniambia walienda Singida, walienda Kigoma, walienda pia Dodoma Ilangi. Kwao walifunga yani tusipige hatua. Ndo akawa anataja kwamba hata mme wangu wao ndo waliosababisha kuachishwa kazi. Kwa hiyo ninachotaka kusema, Yesu anaweza. Mtu yote anayepitia shida yoyote asidharau maombezi. Aje kwenye maombezi atakutana na muujiza wake kama mimi nilivyokutana na muujiza wangu leo.
Asante.
Amen.
Naam, mtazamaji wa Maranatha Online TV, ni ushuhuda mfupi ambao mtumishi wa Mungu ameuzungumza. Kwa wewe ambaye ulikuwa mwanzo mpaka mwisho, umeona ni namna gani Yesu anaweza. Kwa wewe ambaye unapitia shida yoyote ile, huwezi kuona kwamba nipeleke wapi shida hii, hebu karibia katika madhabahu inaongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop FJ Katunzi, ili Yesu akaliguse tatizo lako nawe kupona. Nikusihi tu kama bado hujabonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video hii ili kuweza kupata mafundisho ya neno la Mungu, shuhuda mbalimbali kwenye TV yako. Asante.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.